Evangelical CITAM.
Evangelical CITAM. Okay.
Yes.
Hiyo hatari sana. Hatari sana Evangelical CITAM. Hivi siku ya leo umesema unaitwa nani?
Jesse.
Jesse. Oh, Jesse. Ehe. Jesse, swali lako.
Swali langu vile umeanza, ulisema kwa ni Marko.
Naam.
Marko 15 21 inasema, naweza soma na Kiingereza ama Kiswahili?
5 21. Ndio. Yo, asoma Kiswahili muhimu sana watu wapate kuelewa. Ama upatiane usomewe hapo haraka haraka. Patiana usomewe haraka haraka. Marko 15:21. Ako na swali anataka kuinjika swali yake.
Swali yangu ilikuwa ukisoma hapo, hata ni ongea na Kiingereza kitafuta. Ukisoma hapo ulianza ikisema kwamba a certain man from Cyrene, Simon the father of Alexander and Rufus was passing by on his way in from the country and they forced him to carry the cross.
Ndio. He forced him to carry the what?
Nataka tutumie wording him.
He forced him.
Sijakataa. They brought Jesus to the place called Golgotha.
Called Golgotha.
Aha. Which means the place of the skull.
Safi.
So umeona hapo ule alienda Golgotha ilikuwa nani?
Simoni Mkirene.
Yesu. Imeandika hapo verse 22. They brought Jesus to the place called, imeweka highlight hadi hata asome na Kiswahili.
Haya, soma kwa Kiswahili.
Acha tusome kwa Kiswahili. Marko 15:21 inasema, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simioni Mkirene,
21. Naam. Sawa. Huyo mtu anaitwa Simoni Mkirene. Twende.
baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Twende.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha,
Aliyepelekwa ni nani hapo? Mpe.
yaani fufu la kichwa.
Ndio.
Wakampa mvinyo iliyotiwa maneno manemane asiipokee.
Asio maneno, mane mane. Ndio. Sawa.
Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakawapigia kura kila mtu atwae nini.
Mpe. Mpe mic. Mpe mic.
Sasa kwa kuelewa kwako Sheikh, ni nani hapo kwenye unaona?
Sijafika kwako, niko kwa huyu. Nikifika kwako tutaongea na wewe, sawa eh? Hapo anayesulubishwa na anayelazimishwa kubeba msalaba ni nani?
Yesu, yangu imeandika Yesu.
Yako imeandika Yesu.
Yesu.
Nani aliforsiwa kubeba msalaba kwa hiyo yako?
Simon alibeba.
Aha, wakati alibeba msalaba, wapi alimrudishia Yesu?
Swali ni nani alipelekwa Golgotha?
Ni Simoni Mkirene, Biblia imesema ile.
Imesema hapa sasa hii
Labda Biblia yako na ya huyu zinagongana, lakini inasema aliyebeba msalaba mpaka Golgotha ni Simoni Mkirene.
ni NIV, ndio maana nakuambia.
Hakuna mahali inaonekana Simoni akimrudishia Yesu msalaba.
Sawa, hata nisome basi verse 26. Soma verse 26. 26.
26 inasema palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, Mfalme wa Wayahudi.
Naam. Ndio. Ehe. Ndio.
Si tumesoma hapo? Imeandikwa hapa?
Mfalme wa Wayahudi.
Sawa, tutarudi hapo mstari wa 9.
Hebu kwanza uliza swali lako, maana sijakuelewa.
Oh.
Wewe unasemaje kuhusiana na kifo cha Yesu? Alikufa ama hakukufa?
Alikufa.
Alikufa kwa nini?
Si kwa ajili ya dhambi ya dunia mzima.
Wewe hauna dhambi.
Unajua ukisema kama mimi nakubali kupitia Yesu naokolewa kwa dhambi zangu.
Oh, yaani mtu achukue mwanamke waingie lodging wafanye zinaa kisha Yesu abebe hizo dhambi.
Swali mzuri hiyo. Ndio maana unapata vile Yesu alikufa. Alisema nini?
Wakati wa Yesu kuzaliwa kwake wewe ulikuwa?
Hapana.
Alibeba dhambi gani kama hukukuwa?
Muhammad alikuwa wakati wa Yesu.
Muhammad wakati wa Yesu hajakuwa.
Sio inamaanisha Yesu jua kama alisema na amebeba.
Nani? Muhammad wakati wa Yesu hakukuwa, lakini analetewa revelation. Mpe huyu.
Haina shida.
Analetewa revelation na Mungu, anaambiwaje? 457. Wakati wa Yesu Muhammad hayuko.
Yuko.
Sawa eh? Lakini analetewa revelation na Mungu, anaambiwaje kuhusu kifo cha Yesu? 457 Qurani.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Sikia revelation ya Muhammad ameletewa na Mungu, na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam mtume wa Mungu,
Mayahudi walikuwa wanajitukuza, wanasema wamemua Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu, hadi hawakumuua wala hawakumsulubu.
hali hawakumuua wala kumsulubu, bali kubabaishiwa mtu mwingine wakamdhania Nabii Isa.
Mpe. Kumbe Qur'ani inasema hawakufanyeje?
Naweza soma yangu Yohana ya kwanza.
Tumesoma Qur'ani yako utasoma.
Sijakataa.
Sawa eh? Hapa tunaenda taratibu.
Sina shida kulingana na Quran inasema hivyo.
Taratibu tu. Qur'ani imesema hawakufanyeje wala hawakufanyeje.
Hawakumuua, hawakumsulubu.
Wewe unaandiko walimsulubu.
Lakini mimi sichukui Quran kama andiko langu, ndio maana siwezi kubali.
Wewe unaamini kitabu gani?
Injili naweza soma kutoka Yohana.
Injili. Haya, tusomee Yohana yako sasa.
Yohana kwanza mstari wa 29
29 mpaka 30.
mpaka 30.
Inasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ndio. Sawa. Ndio. Achukue mpe.
Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu.
Naam. Ndio, mpe. Andiko lasema tazama namuona mwanakondoo wa nani?
Kwa Mungu
Wa Mungu. Nani anaona hayo maono?
ni John
John the Baptist. Kwa hivyo Yesu hajafanyeje? Kwa hivyo Yesu hajafanyeje?
ameona,
Yohana anaona maono, anasema tazama mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwengu wote. Yesu bado hajafika, yeye ni maono anaona, anaona mwanakondoo aichukue dhambi ya nini?
alimuona na macho zake. Inasema hapa ikianza ile siku ingine Yohana aliona Yesu akikuja kwake, alimuona na macho hadi sura Maria.
Yohana na Yesu hakuwahi kuonana.
Sura yako Mariam inasema nini?
Ndio nakuambia Yohana na Yesu hawajawahi onana.
Sijakataa, tusome sura Mariam.
Hapa ni maono anaonyeshwa, anasema tazama mwanakondoo wa Mungu aichukue dhambi ya ulimwenguni kote.
Swali yangu itakuwa Isaya akiongea kuhusu, acha nifungue ndo tusome.
Hebu kwanza uliza swali.
Sheikh, acha nikujibu.
Kwanza mimi naitwa Omar, unaitwa nani?
Dennis,
Naona uko na moto kweli, hebu nijibu, unataka kuulizaje?
acha nikujibu. Nikuulize swali.
Uliza.
Kazi ya nabii ni nini?
Kazi ya nabii. Aha, ni kuwaletea, ni kuwatabiria mambo na ambayo yatakayotokea, na anapewa ujumbe na Mwenyezi Mungu.
Sawa kabisa. Umejibu vyema.
Sawa eh?
Kutabiri mambo ambayo yatatokea baadaye, si kweli?
Anakuwa na siri na ambazo ni za Mungu.
Si kweli? Sasa hapa tunasoma Yohana, sawa? Tunaongelea kuhusu Yohana.
Ndio.
Yohana ni mtu ambaye anatumiwa na Mungu, sawa?
Ehe.
Amechaguliwa na Mungu kwamba afanye kazi ya Mungu, si kweli? Na kusema kama mwana kondoo atakuja, anamaanisha kwamba ni Yesu Kristo mwenye ambaye atakuja.
Kwani si Yesu anaitwa mwana kondoo?
Sio kama umeelewa?
Mimi sijakataa.
Umekubali?
Anasema tazama mwana kondoo wa nani? Wa Mungu, aichukue dhambi za ulimwengu wote. Mimi sijakataa
Si ni Yesu Kristo mwenye anakuja kuchukua dhambi?
sijakataa mwana kondoo ni Yesu, sawa eh? Lakini haya maono Yohana anayaona haya maono kabla Yesu hajakuja. Umenipata? Yesu hajakuja, ndio anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukue dhambi za ulimwenguni kote.
Sawa, naweza soma.
Yaani mmechanganyika, mnabadilishana maiki hivyo eh?
Ni sawa.
Hiyo ndio kufilisika sasa.
Ndio nasema tusome kutoka Isaia 40 mstari wa 3.
Kidogo kidogo tu. Wewe unasema Yesu alikufa kwa ajili ya nini?
Nasema alikufa kwa ajili ya dhambi ya dunia mzima.
Aliyefanya Yesu akufe ni nani?
Aya, tuende kwa historia.
Nakuuliza, aliyefanya Yesu akufe ni mpango wa Mungu ama ni wa nani?
Ni wa Mungu.
Wapi Mungu kamuua Yesu?
Aya, naweza isoma?
Toa andiko.
Aya,
Ama utaenda kufanya research.
siendi mahali.
Wapi Mungu kamuua Yesu? Wewe umesema kuuawa kwa Yesu ni mpango wa Mungu.
Isaia ni nini? 53.
53.
53.
Mpe akusomea haraka haraka. Mpe mwalimu hapo. Kazi ya mwalimu ni kusoma.
Isaya 53.
Eh.
Tutasaidiana hapo mpaka muite pasta nyinyi.
Mstari wa kwanza mpaka 5.
Mstari wa kwanza hadi 5.
Hata
Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Ndio.
Na mkono wa Bwana amefunulia nani?
Ndio.
Maana alikuwa mbele zake kama mche mororo na kama mzizi katika nchi kavu.
Sawa. Ndio.
Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani.
Sawa.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Ndio.
Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu.
Sawa.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa.
Ndio. Sawa. Ndio.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Mpe mic.
Nani ameadhibu hapo?
Kidogo kidogo tu.
Nimesoma hapo mwisho.
Nimekuulizaje?
Si nimejibu swali yako, Mungu ndo alimwadhibu.
Nimekuulizaje? Wapi Mungu kamuua nani?
Hapa ni Yesu anaongelewa.
Ndio nakuuliza, wapi Mungu kamuua nani?
Yes.
Haya, hiyo ndiko ndio nataka.
Sheikh,
Mtasaidiana.
acha niingilie.
Ingia kati.
Sawa. Sasa wewe umeuliza swali lako ni gani kwanza?
Alafu kuna kitu mmefanya, hamjafanya haki. Kuna msomaji wetu hapa, haki mnamnyima kazi yake.
Hapana.
Anafaa asome.
Hapana, sisi tunajisomea.
Mpeni haki yake namna hiyo.
Sisi tunajisomea.
Sasa akae hapo.
Sisi tunajisomea.
Ndio mimi nikitaka kusoma andiko na nisomee. Kwa mfano hivi, hebu mpe kidogo.
Sina kujibu, acha kuruka swali. Sina kujibu ni kuwa mbona ruka swali?
Unajibu nini?
Swali lako lilikuwa ni gani?
Nimekuulizaje?
Wewe rudia swali nimeuliza.
Oh, kumbe hujashika venye nimeuliza. Mpango wa Yesu kufa ni nani?
Ilikuwa ni Mungu mwenye amekusudia.
Wapi Mungu kamuua Yesu?
Ilikuwa ni maandiko ya Mungu kwamba ili kwamba sisi tuokolewe ni lazima kwamba Yesu aje afe kwa ajili ya dhambi yangu mimi na wewe.
Na nikauliza ndugu yako, kama ni mpango wa Mungu Yesu kufa, wapi Mungu kamuua?
Kumbuka hiyo ilikuwa ni mpango wa Mungu na ilikuwa ni maandiko kwamba ni kama kitu ambacho ni lazima kwamba kitimie.
Sasa hiyo ni maoni yako. Ungetoa andiko Mungu kamuua Yesu. Toa andiko bana.
Nitaanza kuuliza ule Isaiah hapa kwa hiyo kitabu ya Isaiah anatabiria Yesu. Ndio maana unapata nilikuuliza kwamba kama Yesu anatabiri kitu na akose kufanya atakuwa mwongo.
Mpe huyo.
Hujajibu swali yangu.
Unaulizaje?
Nimeuliza Mungu akisema kitu na ikose kufanyika, je, itakuwa Mungu kweli ama ni mwanadamu?
Ndio. Ndio sasa tulikuwa tunataka tujue sheria ya Mungu ya 9 inasemaje? Usifanyeje? Usiue. Hiyo ni sheria ya Mungu. Mungu hawezi akageuka sheria yake akamuua Yesu.
Haujajibu swali. Haujajibu swali. Nimeuliza kwamba nataka ukumbuke swali vile nimeuliza, sawa sawa?
Mimi nakupata.
Najua umepata swali, sasa jibu. Sirudi swali, nataka ujibu. Kile nimeuliza tu.
Umeuliza hivi, utabiri wa Yesu unaweza kuwa uongo?
Sijasema Yesu, nimesema Mungu akisema kitu.
Ndio.
Sijasema Yesu, nimesema Mungu akisema kitu na ikose kufanyika. Hiyo ni Mungu kweli aliongea ama ni mwanadamu?
Oh, ni mwanadamu.
Aya, sawa. So inamaanisha kama ni Mungu ameongea lazima itimike.
Mpe huyu. Lazima itimie. Kama ni Mungu lazima itimie. Mpe msomaji wangu kidogo, kidogo, mpe huyu.
Acha tuthibitishe na maandiko. Sinathibitisha.
Ndio, kuna swali nimeulizwa na huyu. Sasa utathibitishaje na sijamjibu huyu? Sumpe huyu Isaya 51:10. Mungu hawezi akabadilika akakuwa kigeugeu, hawezi. Siku hata moja hawezi Mungu. 21 51:10 Isaya. Hiyo hiyo tu ametoa hiyo Isaya, mimi naitoa hiyo Isaya 51:10. Alafu dada zetu tutawasalimia. Alafu mwalimu wangu wako wapi? Oh, wako hapa eh? Haya. Changamka ndio nikaribishe mwalimu. 51:10 Isaya. Msomaji 51:10.
51 tunaanza 10, nasema si wewe uliyemkatakata Rahabu?
Isaya
Isaya 51:10.
14. Inasemaje 14 Isaya 50?
Yeye aliyehamishwa
Sikiliza, yeye aliyehamishwa.
na kufungwa
Yesu alikuwa amefungwa na Pilato, yeye aliyehamishwa na kufungwa,
atafunguliwa kwa haraka,
na ni kweli alifunguliwa kwa haraka. Yesu Pilato anauliza, nimfungue nani? Wakasema Barnaba. Nimfungulie mfalme wenu? Wakasema hatuna mfalme ila Kaisari. Wakasema na si Yesu ni mfalme wenu? Wakasema hapana. Twende mwalimu.
wala hatakufa na kushuka shimoni, wala hatakufa na kushuka shimoni.
Ati nini? Ati nini? Isaya anasema Yesu hata kufaa na kushuka shimoni. Sasa wewe tutolee andiko, Mungu kamuua Yesu.
Kwanza hiyo si andiko yetu, hadi jaandikwa hivyo, acha asome kwa andiko yetu. Ndio maana alisema hii yenu ni tofauti na yetu.
Yetu iko, yenu iko.
Isaya 51:14.
14. Anasema yao haiko hivyo. Acha tusikie kama itabadilika.
Isaya 51:14 inasema yeye aliyehamishwa na kufungwa atafunguliwa kwa haraka,
Ndio. Inasema hivyo hivyo, yeye aliyehamishwa atafungwa, atafunguliwa kwa haraka. Twende.
wala hatakufa na kushuka shimoni,
Ati nini?
wala hatakufa na kushuka shimoni, wala chakula chake hakitapunguka.
Kwa hivyo hatafanyaje? Mpe. Imebadilika ama imesema hivyo hivyo?
Haina shida, hata nisome kutoka unakuambia.
Ndio nakuuliza, imebadilika ama imesema hivyo hivyo?
Ndio maana mimi nauliza swali moja, hujasoma ile awali 13 hujaisoma. Ndio maana hadi vile nilisoma 14.
Hebu mpa msomaji kidogo, naona ni kama tuelewani. Mpe dada yetu ule, mpe dada huko. Dada, neema ya Bwana yupo pamoja nawe.
Nawe pia.
Mimi naitwa Omar. Siku hizi wewe unaitwa nani?
Naitwa Esther Monio.
Mr. Munio.
Ndio.
Hata mimi naitwa Munio.
Ndio nilisikia.
Omar Munio. Kwani wewe ni wepi? Unaonaje mimi ni Muislamu?
Kutoka lini?
Mimi nilikuwa Msabato, Seventh Day Adventist Church ya Ellen G. White kutoka America, Michigan. Baada ya kuona haki nikajua Mungu hazai wala hazaliwi, nikakuwa Muislamu. Unaonaje na wewe kuwa Muislamu dadangu?
Niko hapa kujifunza niweze kuelewa zaidi kuhusu dini ya Kiislamu.
Oh, ujua jinsi ya dini ya Kiislamu.
Naam.
Waislamu tunasema Mungu ni mmoja. Wewe unasema Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Yesu ni nani? Sisi tunasema Yesu ni mtumwa wa Mungu. Wewe unajua Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Yeah? Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Inna lillahi Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Dada anasema Yesu ni Mungu. Kwa hivyo dada yangu, huko mbinguni Mungu ni wangapi? Huko mbinguni Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Huko mbinguni Yesu alikuja hapa duniani.
Alikuja kama mwanadamu.
Oh, Mungu anaweza onekana.
Angekuja kama Mungu, angeweza kutimiza mpango wake wa kuweza kumwokoa mwanadamu. Kumbuka wazazi wetu wa kwanza ambao walikuwa ni Adamu na Hawa.
Ndio.
Kwanza tuelewane ya kwamba Mungu alimuumba mume na mke. Tumekubaliana, na akaweza kuwapatia mamlaka waweze kumiliki yote hapa ulimwenguni, lakini kulikuwa na sheria moja tu ambayo alitaka wazingatie.
Kabisa. Ndio. Okay.
Sheria ile ilikuwa ya kwamba wasile tunda lililokuwa katikati wa shamba la Edeni. Na ndiposa tunamwona mwovu Shetani ambaye ni muongo, ambaye ni mharibifu, anaweza kuleta majaribu pale. Na kawaida yetu sisi kama binadamu tu wadhaifu wa dhambi, huu mwili wetu huwezi ukashinda dhambi.
Hallelujah. Hebu usiendelee sana. Kidogo kidogo tu dada yangu.
Unakubaliana na mimi?
Kidogo tu. Mwili lazima ung'ang'ane na dhambi huku duniani.
Aha.
Jumacho itaona, sawa eh? Sasa mimi nakuuliza swali moja. Mariam si alikuwa amebeba Yesu?
Aha, alimbeba vipi?
Kiujauzito alikuwa mjamzito.
Kivipi? Kivipi?
Alikuwa mjamzito kwa uwezo wa Roho wa Mungu, sawa eh?
Ah, kwa hivyo hakuzaliwa kama mimi na wewe.
Ndio nasema Mariam si ako na ujauzito wa Yesu.
Aha.
Sawa?
Naam.
Alikuwa anaabudu Mungu mgani kati Mungu ako tumboni?
Kwa sababu Yesu alikuwa ni Roho wa Mungu ambaye aliweza kuja kwa mfano wa mwanadamu.
Yesu anazaliwa kwa Roho. Sawa eh?
Roho wa Mungu ndiye aliweza kuingia ndani ya Mariamu ndiposa aweze kupata ujauzito wa Mungu.
Roho wa nani? Kwa hivyo kuna Mungu na nani?
Mungu ni roho.
Ndio nauliza, roho wa Mungu akakuja kwa nani?
Kwa Mariamu.
Kwa hivyo kuna Mariamu na kuna roho wa Mungu na kuna Yesu.
Kile ambacho najaribu kusema ni kwamba sasa wakati roho aliweza kuingia hakuna Mungu, na mimi sisemi hivyo.
Si wewe unasema Yesu ni Mungu na ako tumboni wa Mariamu.
Yesu ni Mungu,
Mariamu anaabudu nani?
anaabudu Mungu.
Mungu mgani kati yako tumboni? Inna lillahi.
Hapana, Mungu hakuondoka kwenye kiti chake cha enzi.
Waislamu takbiri. Anaabudu Mungu mgani kati yako tumboni?
Aya, ningependa kuna andiko ambalo ulitusomea katika Matendo ya Mitume kuweza kusema ya kana kwamba Yesu hakufa, lakini umesoma mstari mmoja peke yake.
Ndio. Ndio.
Ningependa katika hicho hicho kitabu cha Matendo ya Mitume tuweze kusoma kutoka ni sura ya kwanza wa Matendo ya Mitume, sura ya kwanza kutoka mstari wa kwanza, ndio tuweze kuelewa badala ya kusoma mstari mmoja peke yake.
Ndio. Ndio. Okay. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mpaka wangapi?
Sura ya kwanza kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 9.
Inathibitisha Yesu ni Mungu. Usome.
Kipo
Matendo ya Mitume 1:1-9.
1:1.
Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo katika habari mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu.
Sawa. Theofilo mtukufu. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa. Anataka kuuliza wapi? Sawa.
Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache.
Ndio. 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 Mpe.
Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Mpe, naona anataka maiki. Mwalimu,
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyaweka katika mamlaka yake mwenyewe.
mpe maiki. Msomaji, mpe maiki.
Sijamaliza, alisema hadi 9
Anataka mwenyewe maiki.
namalizia.
Malizia basi.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walikuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba ulitangulia kwa kutusomea mstari wa 9, lakini tumeona katika mstari wa 3 inasema Yesu anazungumza nao baada ya kutokea, baada ya kufufuka kwake.
Ndio.
Kwa hivyo alikuwa ashakufa na akafufuka. Na ndiposa sasa tunaona katika maandiko ya kwamba
Hebu usiendelee sana. Mungu anaweza kufa dadangu.
ni Yesu ambaye kwa mpango wake Mungu wa kuweza kumrehemu mwanadamu kutokana na ghadhabu.
Kumbe ni Yesu alifanyeje? Hebu ona hebu venye ona vile unajikoroga. Mungu kwa sababu ya kumrehemu mwanadamu alimleta Yesu.
Ujue ulinikatiza nilipokuwa nikikuelezea historia ya wazazi wetu wa kwanza ambao ni Adamu na Hawa.
Wacha kidogo tu mwalimu wa
Ikawa ya kwamba hakuna mwanadamu yeyote ambaye angestahili kuweza kumwokoa mwanadamu mwenzake.
barikiwa sana dadangu.
Pia nawe.
Wacha kusalimiwa na mwalimu kidogo. Naona kidogo kidogo tu, kuna utaratibu bana.
Sheikh, acha nikusaidie, acha nisaidie.
Kidogo kuna utaratibu. Mkutano na heshima. Tunaongea na dada, ukishamnyang'anya maiki. Mwalimu njoo msalimie dada yetu. Anaweza akapata Uislamu kwa urahisi na tena kwa wepesi. Na amesema ni vizuri afunzwe Uislamu, apate kuelewa Uislamu, kisha utasalimia na itakuwa ni bora zaidi. Haya, karibu mwalimu.
Mpatie huyu kwanza. Nafikiri mada ya kwanza baada ya kuwa tumemaliza kuhusu kusulubiwa kwa Yesu, nafikiri hatujamaliza.
Si tunaanza na salamu kwanza.
Salamu ni gani?
Salamu alaikum.
Very good. Kumbe unajua Yesu alikuwa Muislamu. Watu gani wanatumia hiyo salamu?
Nimekusalimia vile wewe unaweza jua, ndio maana nimeanza.
Yesu alitumia hiyo salamu?
Hakutumia salamu.
Haya, tuulize, Yesu ulitumia hiyo salamu? Luka 24:36 ametumia hiyo salamu.
Kumbe huna habari, hiyo ni mpya. Haya, hiyo ni mpya. Luka 24.
36 inasema, maana alipokuwa katika kusema hayo habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu.
Shalom alechem, kwa Kiarabu amani iwe kwenu. Sisi tunasemaje? Mpe mic. Kwa Kiarabu tunasemaje?
Wa assalamu alaikum.
Shalom alechem kwa lugha ya Kiyahudi, Kiarabu ni asalamu alaikum. Uliza swali sasa.
Sawa, ningependa kuuliza kupitia Quran tunapata kwamba Yesu ama Nabii Isa alisema kwamba ule amezungumziwa kwa Torati na Injili, ule anakuja kuleta ni Ahmad ama Mtume Muhammad, si ndio?
Ndio. Ndio. Ahmad. Ndio.
So ningependa kupitia Injili yetu tuoneshe kwamba ule mtu alikuwa anaongelewa ni Muhammad.
Ndio. Muhammad. Unakumbuka jana tulisoma imprimatur katika ufafanuzi wa Mathayo kule nyuma, inasema Injili original imefanyaje?
Ndio maana nilisema hiyo kitabu yenu hatuwezi isoma kwa sababu uliniambia inatoka Q, na mi kama msomi sikubali Q reference. So nitakuweka kwenye script.
Nilikwambia jana kule tunaeleza kwamba Injili original imefanyaje?
Ndio maana kuambia bado ukisomea, mimi nasema andiko, andiko.
Ama unataka andiko yenyewe? Haya, andiko 13:43 Qur'ani, mtu andiko yenyewe. Alafu nenda Barwani. Kwanza anataka andiko yenyewe. Enda hiyo hiyo tu. Hiyo hiyo tu Qur'ani 13:43. Lakini msalaba tujamaliza. Tutarudi kwa msalaba.
Haya, Qurani 13:43 inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
43. Ndio.
Na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Mpe.
Anayo
Qur'ani anasema wale makafu waliokufuru ndio wanasema Muhammad sio nani?
Sijasema hiyo sura.
Rudia tena.
Sio sura ndo nasema.
Tunasoma tutarudi. Qur'ani anasema makafiri wanasema Muhammad sio nani?
inasema, na wanasema waliokufuru, wewe si mtume.
Mpe.
Anayo
Makafiri wanasema Mtume Muhammad sio nani? Kulingana haya.
Si mtume ama?
Haya, sawa. Endelea.
inaendelea kusema, Mwenyezi Mungu anatosha kuwa shahidi baina yangu na baina yenu kuwa mimi ni mtume.
Endelea.
Inasema na pia yule mwenye elimu ya kitabu.
Mpe. Yule mwenye elimu ya vitabu, sawa?
Ndo nasema tafadhali tuende na ile swali nimeuliza ndo tusikie.
Ndio namaliza alafu tunakuja.
Sina shida ukisema kama Muislamu unaamini mtume. Mimi nimeuliza kwa Asaf, mimi nataka usome hiyo sura ya Asaf. Uisome.
Wacha tumalize kwanza, sasa hujui kwa ninakuja kwa lengo gani?
Okay,
Tumalize kwanza.
swali ni ile kile Qur'an inasema ilikuwa Injili. Injili ni good news. Interpretation ya Injili ni good news. Na Qur'an ina claim kwamba good news ilikuwa kwamba Mtume Muhammad anakuja kuleta Injili ya Mwenyezi Mungu kwa dunia mzima.
Utabiri wa Mtume Muhammad katika Injili.
Swali ni Injili hiyo Qur'an hiyo aya inasema kwamba Yesu alisema kwamba Mtume Muhammad anakuja baada yake.
Mpatie hiyo aya tunamalizia. Wewe ndio unarukaruka. Chukua, endelea.
Haya,
Endelea hapo hapo tu.
inasema hivi, na kila aliyesoma Torati iliyo sahihi
Kila aliyosoma Torati iliyo sahihi, Injili iliyo sahihi,
na Injili iliyo sahihi ameziona habari za Nabii Muhammad humo.
mpe. Kila aliyosoma habari ya Injili iliyo sahihi na Torati iliyo sahihi, ameona habari ya nani?
Ndio maana nimekuuliza swali moja. Toa kwa Injili yetu Matthew, Mark, Luke and John. Si ngumu, ni yetu tu, yetu tumia yetu.
Ndio habari ya Mtume Muhammad. Haya, chukua hiyo, chukua hiyo.
Kutoka kwa hiyo.
Yohana 16:12.
Kitabu ni cha Yohana, anataka kwa Injili yake
12.
16:12 inasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia.
Mpe. Yesu anasema kuna mengi ya kutuambia sisi. Endelea.
Inasema lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa,
Hamwezi kustahimili hivi sasa.
lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli,
Mpe atakapokuja huyo Roho wa nini?
Kwa kweli.
Yeye. Haya, endelea.
inasema atakapokuja huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe.
Mpe. Tunaambiwa atakapokuja huyo Roho wa kweli hata nena. Kwa nini?
Shauri yake.
Ako na mdomo ya kuzungumza, sawa. Endelea. Hata nena, la yantiqu anil hawa in huwa ila wahyu yuha. Endelea.
Inasema lakini yote atakayoyanena, atakayoyasikia,
Mpe. Kwa hivyo yeyote ambaye atakayefanya nini?
Aha, atasikia.
Kwa hivyo ako na masikio, sawa.
Unajua umetabiri hivyo kwa sababu sijakataa.
Ngoja kwanza, tunaenda ngoja.
Unajua mimi sikubali interpretation.
Kuna mtu anaweza ngoja, Waislamu, kuna mtu anaweza kusikia kama ana masikio?
Unajua ni interpretation yako.
Sawa, mimi nakuweka kwa akili.
Sijaileta hivyo.
Unajua Yesu anasema unless your righteousness exceed that of the scribe and Pharisees, you shall never inherit to the kingdom of God. Sawa? Sasa wewe sikiliza, akili yako ishinde waandishi na Mafarisayo. Wacha amalize. Wewe ndio utaniambia ni nani huyo.
nasema lakini yote atakayasikia atayanena.
Mpe. Yeyote atakayesikia atafanya nini?
Jina hilo ya ukweli kwa nani?
Ngoja kwanza, utabiri hautaji mtu kwa jina.
Kabla tuendelee.
Nasema hivi, katika Agano ya Kale,
Unajua umeitaja. Aha. Usiende Agano la Kale, usiende mbali.
mimi nakupa mfano, tuko tu hapo Agano Jipya. Kuna mahali Yesu alitajwa kwa jina wakati anatabiriwa?
Sielewi swali yako.
Nasema Agano ya Kale ni vitabu ngapi?
Agano la Kale si ni 39 books ama?
Agano ya Kale imemtabiri Yesu
Mara mingi.
kwa jina.
Hapana.
Sasa
Imemtaja Messiah, title Messiah.
sawa, kaitwa haina shida. Kwa hivyo kutaja mtu si lazima utabiri, utaje mtu kwa jina, sawa.
Title. Imechukua title Messiah.
Sasa wewe nieleze huyo anayetajwa hapo ni nani? Wewe nisaidie.
Yohana 14, 14. 14 mstari wa 26.
Haya, tunataka kujua ni nani.
14 26 inasema lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Aha. Inasema roho ya kweli ama Roho Mtakatifu?
Imesema Roho Mtakatifu.
Roho ni nani?
Usiende mbali. Imesema Roho Mtakatifu. Tuachie hapo.
Haya, roho ni mgoja. Roho Mtakatifu.
Muhammad na Roho Mtakatifu ni watu tofauti.
Sawa, nimekubali. Nakuuliza hivi, Roho Mtakatifu ako na mdomo na masikio?
Hapana. Kwa sababu ni roho.
Huyu anayetajwa na Yesu ako na mdomo na masikio?
Hapana, unajua umechukua, ndio maana kuna kitu inaitwa metaphorically. Wewe umechukua literally. Hiyo ndio issue hapa. Ndio maana nimekuuliza hapa imeleta, hata nimalize.
Ngoja sasa nikuulize hivi. Sawa, tunamaliza.
Ndio maana nimekuambia nishajibu swali yako. Si Muhammad, ni Roho Mtakatifu.
Muhammad alikuwa kabila gani?
Si wewe ndio unajua. Si ni mtume wako?
Ni mtume wangu alikuwa kabila gani? Wewe nisaidie.
Mimi sijui. Si mtume wangu.
Ujui Waefeso 1:13. Sikiliza kabila yake. Wewe kataa leo.
Nakatae leo.
Anzia 14.
Kitabu cha Waefeso. Waefeso ngapi mwalimu wangu?
1:14.
1:14, kitabu cha Waefeso inasema,
Anzia 13, nanyi pia katika huyo.
nanyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi.
Ndio. Mpe Roho wa ahadi, sawa.
Asa, naweza kujibu.
Ngoja kwanza, wewe unakimbilia kujibu kabla hujasikia hata anasema nini.
Asema basi.
Biblia inasema mtu mpumbavu anajibu kabla hajasikia.
Asema haina shida.
Roho wa nini?
The Holy Spirit imesoma.
Rudia hapo tena. Huyo unajua tatizo yake kichwa ngumu.
Inasema
Nanyi pia.
nanyi pia katika huo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi.
Ndio. Mpe.
Tunaambua roho wa nini?
Unajua hujamalizia, ndio maana nasema tu hata naweza soma ndio niseme ndio nijibu.
Nakuja kumaliza, nataka ujibu. Ngoja kwanza, anasema hapa Biblia amesema roho wa nini?
Sijakataa, ndio maana nilisema Biblia yenu sichukulii kwa kweli.
Nasema hivi, rudia tena, mpatie mic, mpatie.
Naweza imaliza na yangu, haina shida.
Hata huyu mwingine huyu inaonekana hata anielewi.
Hata tusome.
Haya, unawezekana huyu akanielewa.
Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye Mtakatifu, ndiye aliye arubuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake kwa sifa ya utukufu wake.
Tulia. Ndia, ngoja. Ngoja kwanza. Usisome kama ngoja. Huyu anasoma gazeti kama gazeti ya Standard. Msomaji nisomee.
Sasa niko na swali
Au wewe hujaelewa. Unajua unasoma kama gazeti, hapa tunafundisha watu. Soma alafu nipe maiki.
Ete nimsomee. Maana anakimbia huyu. Inasema hivi, nyinyi pia katika huyo mmekwisha kusikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Mpe. Tunaambua roho wa nini?
wa ahadi,
Nani ka ahadi? Nani alitoa hiyo ahadi?
si ni Yesu mwenye ametoa ahadi?
Very good, mpe sasa. Hiyo ndio kazi rahisi, nilikuwa nataka hiyo. Haya, tunaambia Yesu alitoa ahadi ile roho tulikuwa tunasoma, soma 14.
Inasema 14 inasema ndiye aliye arabuni anaye.
Mpe. Huyo anayetoka Arabuni ni nani? Amestuka ya.
Malizia sentence, malizia.
Malizia mwisho, ili kuleta ukombozi kuwa milki, sifa na utukufu wake. Soma.
Inasema ndiye aliye arabuni ya urithi wetu
Very good. Ili maliza raha sana. Sasa nataka
ili kuleta ukombozi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Muhammad, mimi namkataa Mtume Muhammad.
Ni Yesu Kristo, hakuna Muhammad hapa.
Malizia Muhammad huyu anasema anatoka Arabuni. Yesu alitoka Arabuni.
Sasa Muhammad ametokea wapi hapa?
Imeandikwa Arabuni, hiyo Biblia ni gani? Hebu angalia, hebu inua juu kama ni Qurani.
Hii Biblia hii.
Inasema katoka, angalia kwanza mwalimu, soma Isaya 21:13 ukurasa 710.
Biblia hii. Naam. Aya, Isaya 21:13.
Msaidiane hapa nyinyi wote leo.
Wakitaka waite mchungaji wao. Inasema ufunuo juu ya Arabuni anayo.
Mpe. Nini maana ya ufunuo?
Lakini hakuna Muhammad hapa.
Mimi sijakataa utabiri hautaji mtu kwa jina.
Hapa kuna Muhammad, umekubali?
Mimi nakubali.
Sasa mbona ulikuwa unasema kama kuna Muhammad hapa kwa Biblia?
Tunajua ni Muhammad kwa sababu ngoja.
Kitabu ni changu au ni chako?
Haya, ngoja. Zakaria 9:9. Nilijuaje kama ni Muhammad? Alafu nikuulize swali. Yeye anataka kila kitu itajwe jina. Soma Zakaria 9:9 alafu nikuulize swali.
Zakaria ni 9:9.
Haya.
Inasema hivi Zakaria 9:9. Inasema hivi katika wenye kuandika na kusikiliza.
Piga kelele.
Furahi sana binti Sayuni, piga kelele binti Yerusalemu.
Aha.
Tazama, mfalme wako anakuja kwako, naye ni mwenye haki, naye ana wokovu, ni mnyenyekevu, amepanda punda.
Naye mpe. Huyo ni mwokovu amepanda punda ni nani?
Ni Yesu Kristo.
Imetajwa jina yake? Wewe ulijuaje ni Yesu na haijatajwa jina?
Na wewe ulijuaje kama ni Muhammad?
Very good. Kwa hivyo wewe ulisema saizi ni Yesu kwa sababu amepanda punda, sawa?
Penye inaelezea inaongea kuhusu Yesu Kristo.
Ngoja kwanza, sawa. Sawa. Wewe ulijua ni Yesu kwa sababu amepanda punda, sawa? Na mimi nilijua kwa sababu Muhammad ametoka Arabuni, business case.
Muhammad ametoka Arabuni, wewe unajua ametoka Arabuni pande gani?
Sasa ni swali gani anauliza? Uliza swali inaingia akili. Muhammad ametoka Arabuni, wewe unasema umejua kwamba huyu ni Yesu ni kwa sababu amepanda punda, na sisi tumejua ni Mtume Muhammad katoka Arabuni. Unaona nilivyokuchanganya wewe? Alafu Yesu anapanda punda. Waislamu angalieni, mtacheka saa hii. Biblia ya Kiafrika.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashallah, Sheikh Abdul Qadir ashajibu swali ambalo kwamba umeuliza inaruhusiwa mtu yani inaruhusiwa Muislamu kuoa.
Msichana wa miaka 12 akakwambia subiri, subiri kidogo. Nasema hivi, amekujibu akakwambia katika Qur'ani hajaandikiwa umri. Amekutolea aya katika Qur'ani sura Nisa sura 4 aya 3 inasema oweni mnaowapenda, muoweni mnaowapenda, haikutaja umri. Kwa hivyo wewe masala ya umri haikutajwa hapo, unaweza kuoa yote unaitaka. Mpatie dada pale, mpe dada, mpe dada. Dada akisema ni wewe ulisema unaitwa nani?
Sawa. Esther Monio.
Esther Moni.
Ndio.
Ulisema dini yako dini gani?
Amini niko hapa kusoma dini ya Uislamu.
Nimekuuliza dini yako.
Namwamini Yesu Kristo
Unamwamini Yesu Kristo kama nani?
kama mwokozi wa maisha yangu.
Kama mwokozi wa nani?
Wa maisha yangu.
Mpe huyo. Nakusalimia tu. 15:24 Mathayo.
Aya 15:24 kitabu cha Mathayo.
Changamka mwanangu. Inasemaje?
Inasema hivi kwa jina la mwenye, inasema hivi, haina audhu wala bismillah, inasema akawajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Yesu akawajibu akasema, ndiyo. Ndiyo. Mpe. Alafu babu soma kidogo.
Aya.
Yesu anasema sikutumwa ila kwa watu gani?
Ni sawa. Acha kwanza niulize lile swali ambalo liliachwa pending.
Jibu swali. Unajibu ngoja, unajibu somo inasema hivi.
Liliachwa pending swali langu.
Ngoja kidogo dada. Dada, hapa kuna ujanja. Ujanja wa sungura hakuna. Yesu ametumwa wapi? Ametumwa wapi? Ana habari eh?
Ndio hiyo amesoma.
Rudia tena hajasikia. Kumbe wewe jamani, wewe hujamwamini Yesu. Yesu ametumwa Israeli, wewe uko Kenya. Waislamu takbiri.
Allahu Akbar.
Maliza mwalimu.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ndiyo. Mpe. Yesu anasema hakutumwa ila kwa watu gani?
Waisraeli ni kina nani? Kwanza tuweze kuelewa vile.
Waisraeli. Oh, Waisraeli kina nani?
Sawa sawa, sawa sawa. Na baada ya wale ambao Yesu alikuwa ametumwa kwao kumkataa, ndio tunaona ya kwamba ulimwengu wote Yesu akaweza kutumwa kwao wote, ya kwamba ufalme wa mbinguni wao wote ni warithi. Na ndiposa hata na mimi ni mfuasi wa Yesu Kristo kwa imani.
Ubarikiwe. Mwalimu, toa vitabu songe hapo dada.
Lakini napenda
Dada songe hapo. Dada songe hapo kidogo. Sasa dadangu, unasema ya kwamba wale Yesu waliotumwa kwao walifanyaje?
walimkataa.
Very good. Kumbe Yesu alikuwa ametumwa kwa watu fulani, hao watu wakafanyaje?
Yote ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Ngoja kidogo. Nasema hivi, ni kweli mpango wa nani?
Yote ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Hao waliotumwa kwa hao.
Kwa sababu alijua. Kumbuka yeye ni mwanzo, anajua kutoka mwisho, mwanzo yote.
Nauliza hivi, kwani ukweli nikuulize, kwani Mungu alikuwa juu atamkataa?
Rudia.
Nauliza hivi, Mungu alipomtuma Yesu Israeli hakujua Waisraeli watamkataa?
Alijua.
Oh, alijua. Mpe huyo, mpe mwalimu.
Naam.
Tuangalie kama 13:23 Matendo ya Mitume.
Matendo ni Mitume 13.
Nimekuja kufanya mzaa kwenye meza.
Hatari.
Inasemaje?
Inasema hivi, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Ndiyo. Kama mpe dadangu, dada Monio.
Kanayo.
Naam.
Nauliza, Monio yuko hapo na dadake yuko hapo. Sasa ndio nasema Monio amesilimu, wewe bado unabaki katika ukafiri.
Asimo ni huyu.
Sasa andika, ngoja kidogo.
Amepotea, amepotea. Na ndipo maana niko hapa siku ya leo.
Sasa nasema hivi.
Aweze kurejelea upendo ule wa kwanza.
Huyo hawezi kurudi katika Ukristo kabisa. Nasema hivi, ahadi ya Mungu inavunjika.
Hapana.
Na Mungu anasema ya kwamba katika uzao wake mtu huyu, yani Yesu, Mungu amewaletea kina nani mwokozi kama alivyofanyaje?
Waisraeli alivyoahidi.
Kumbe ahadi ya Mungu ilikuwa ni kuletea kina nani mwokozi?
Haivunjiki, tumesema haivunjiki.
Ndio nasema hivi, hiyo ahadi ya Mungu ilikuwa ni kuletea kina nani mwokozi?
Sawa sawa. Aya, sawa sawa.
Sijibu swali.
Sawa sawa. Kuna lile swali ambalo nimeachwa pending na
Tunakuja huko, tunakuja.
ningependa kufahamu vile ambavyo tulisema kuhusu dini ya Uislamu, vile ambavyo ilianza.
Asante. Ngoja kidogo, kabla hatujakwenda katika dini ya Kiislamu, wewe kwanza hauna dini. Sasa unajadili dini, wewe hauna dini. Wewe una dini?
Niko hapa kuweza kufahamu kuhusu hii dini ya Uislamu, na hata wenzangu ambao wamekusanyika na sisi siku ya leo wanaweza kujielimisha kupitia kutaka kwangu kuelewa.
Wewe una dini? Mzee toka hapo. Asante. Kabla hatujaelewa, kwanza kabla hatujaelewa, wewe una dini?
Namwamini Yesu Kristo.
Ndio Yesu Kristo alikuwa dini gani?
Kumbuka ndio ile na kujibu.
Jibu swali watu waende mbele.
Baada ya mwanadamu kuweza kuwa amevunja uhusiano baina yake na Mwenyezi Mungu, hapo ndipo dini zilianzia, ikiwa ni njia ya mwanadamu kujaribu kumfikia Mwenyezi Mungu.
Ndio mimi nauliza hivi, hiyo dini ya Yesu ni gani?
Na ndivyo ninakuambia mambo na dini, sisi wanadamu ndio waanzilishi.
Oh, sisi wanadamu ndio nini?
Sisi ndio tuanzilishi wa dini kama njia ya kutuwezesha kumfikia Mwenyezi Mungu baada ya kosa ambalo wazazi wetu wa kwanza ambao ni Adamu na Hawa waliweza kufanya.
Walifanyaje? Ubarikiwe dada Monio, subiri kidogo. Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa anakwenda kufunza maneno ya Mungu katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi, eh? Ubarikiwe. Asante sana. Watu wa sinagogi ni watu wa dini gani?
Niambie.
Wewe niambie. Waislamu takbir. Mpe dada. Nini maana Monio? Brother Monio na sister Monio.
Naam.
Sasa sister yako amebaki katika Ukristo, wewe mko katika Uislamu.
Haya.
Sasa angalia Monio.
Naam.
Nini maana sinagogi? Twende mbele.
Haya, sinagogi.
Inasemaje?
Acha tumuonyeshe dadangu huyu apate kuelewa.
Ndio. Teremka mwalimu.
Inasema sinagogi,
Ndio.
msikiti wa Wayahudi.
Mpe dada Monio. Dada Monio, sinagogi ni nini?
Naam. Hapo amesoma akasema ni msikiti, pale ambapo anasoma sipafahamu
Sio sisi. Hebu nikuulize hivi, wewe ulisema ufahamu sinagogi maana yake, kweli si kweli?
kweli.
Na sisi tumekufahamisha katika Biblia yako walioandika wameongozwa Roho Mtakatifu, kweli si kweli?
Haya, ndio nilikuwa ninauliza, unasema uko katika dini ya Uislamu na unaelewa vile ambavyo ilianzia, kwa sababu mimi kupitia kufahamu kwangu kidogo kidogo kidogo, niruhusu.
Haya, mpe nikuje kwanza. Hebu dakika moja tu, dakika moja. Nakuruhusu.
Kufahamu kwangu nikiangalia maisha ya Mtume Muhammad
Sio Muhammad kaanzisha Uislamu ujue.
kidogo tu, ni swali langu kuhusu Uislamu niweze kuelewa.
Leta.
Nikiangalia ninaona alipitia maisha ya mahangaiko mengi sana, ni kana kwamba alikuwa traumatized.
Kweli eh? Soma time maana yake nini?
Traumatized ni mtu ambaye amepitia hali gumu katika maisha yake na anajaribu kutafuta njia ambayo ataweza kuonekana kama mtu wa umuhimu awe kuwa na wafuasi.
Ndio. Ndio.
Na ndiposa nilikuwa ninaelezea kusema ya kwamba ile encounter ambayo alikuwa nayo pale kwenye cave si Mungu ambaye alikuwa amefanikisha ya kwamba awe yeye ni mtume.
Ndio.
Ni tafsiri tu za kupotosha, na hapo ndipo tunaona dini ya Uislamu ikianzia.
Asante sana. Wewe unasema Uislamu ulianzia hapo, kweli si kweli?
Kulingana na historia kidogo ambayo naifahamu.
Haya, mpe nikuoneshe Uislamu umeanzia wapi. Mwalimu, chukua kipaza sauti.
Naam.
Kwanza kabla tukwende hapo, Waislamu tunyoshe mkono inshallah. Waislamu tunyoshe mkono. Waislamu takbir.
Allahu bora,
Waislamu, yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni muwe umma ulio bora,
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu
Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu.
tangu katika vitabu vya zamani huko.
Mpe. Kumbe Mwenyezi Mungu alituita sisi Waislamu tangu katika vitabu gani?
Kwa hivyo nikiuliza, Uislamu ni dini ya amani ama si ya amani?
Dini ya amani.
Dini ya amani. Na mbona nikasikia amesema na ipiganieni dini?
Asante. Kupigania dini sasa hivi mimi na wewe tunapigania dini.
Vipi?
Hapa tulipo tunapigania dini, si dini lazima kwa upanga. Sawa?
Haya,
Sio lazima kwa upanga dadangu, hapa tunapigania dini. Kumbe ushafahamu.
kuelewa kwangu ninaelewa ya kwamba si dini ya amani.
Sasa wewe unaelewa sio dini ya amani, lakini Mungu anasema ipiganieni dini, si kupigana kwa panga.
Kwa sababu
Hivi tunaposubiri, hivi tunapofanya sisi tunapigania dini.
nikiangalia hata vile ambavyo Mtume Muhammad aliweza kuieneza haikukuwa kwa amani.
Wewe nakuuliza hivi, kwani Yesu alikuja kuleta amani duniani?
Alileta nini?
Mpe huyo 10:34 Mathayo, wewe unacheza nini?
10:34 Mathayo inasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Ndio. Ndio.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Bali mpe. Yesu anasema hakuja kuleta nini? Waislamu takbir. Waislamu takbir. Mwalimu. Chukua mic. Brother, hayo mchezo wako sitaki hapa. Wewe unacheza na walimu wengine sio mimi.
Wewe umesema na walimu wengine sio mimi hapa, sitaki mchezo. Dada yuko peke yake, wewe uko peke yako. Wewe tulia. Wewe tulia. Dadangu. Sasa kitu kimoja, Uislamu haukuanza na Muhammad. Muhammad amekuja akapata Uislamu ulikuwepo. Yesu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu. Kwani mimi nakuuliza hivi, Waislamu wanasherehekea sikukuu gani?
Sijui, labda uniambie.
Wanasherehekea Eid al-Fitri. Ushaiona kwa Biblia? Oi maskini 9:5 Hosea, mpe huyo. Mwalimu, changamka.
Inasema mtafanya nini?
Ndio.
Ndugu yangu acha kumkoroga.
Wewe ndugu nakoroga dada, wewe umeshindwa na kipaza sauti. Teremka mwalimu.
Inasema mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi?
Ndio. Katika nani?
Na katika siku ya karamu ya Bwana.
Mpe dadangu.
Somee version ya Kizungu.
Waislamu takbir. Waislamu takbir.
Ya Kizungu ndio hii.
Sasa ngoja nimpe maiki huyo. Tulia, wasiwasi wa nini? Amekwambia usome. Nani amekwambia usome? Mwalimu.
Naam.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Hao wamekuja kutoka kwenye meza hapa. Mwalimu atakaje? Mpe maiki dada Monio.
Haya.
Dada Monio.
Naam.
Wewe Yesu akutumwa kwako na Yesu alikuwa Muislamu, so unajua hivyo?
Hakuwa Muislamu.
Mpe huyo 26:39 Mathayo. Mwalimu, teremka. Mwalimu, achana na hao watu wa nje, nisikize mimi. 19:34 Mathayo, 19:26 36 Mathayo.
19
Akaenda mbele kidogo 26:39 Mathayo.
26:39. Inasema akaendelea mbele kidogo,
And then he went a little further. Nataka kusoma sasa hiyo version ya Kiingereza nasema. And
akaanguka kifudifudi, akaomba akisema,
Mpatie dada Monio. Dadangu, Yesu alipokuwa na mwomba Mungu ameweka kichwa wapi?
Naam. Chini.
Watu gani waomba Mungu akiweka kichwa chini?
Siwajui.
Waislamu takbiru. Waislamu takbiru. Hawajui. Msomee na Kiingereza mwalimu.
Ya Kiingereza inasema going a little farther,
Msomee. Mwalimu tulie taratibu, unajua sikusoma Kiingereza. Going a little maliza.
farther, he fell with his face,
Mpe. He fell on his word.
On his face.
he fell with his face to the ground and prayed.
And Mpe.
And I.
He fell on his word.
Na wewe unamfuata nani? Unamfuata Mtume Muhammad ana unamfuata Yesu?
Mpe. Kumbe umeshajua Yesu amesujudu mwalimu.
Naam.
48:29 Qur'ani.
48.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Tumfahamishe tusimfahamishe?
Afahamu, afunzwe.
Tumfundishe tusimfundishe? Huyo akisilimu mimi namuongeza bibi wanne. Wewe nakuongeza bibi wanne wewe. Mwalimu teremka. Au unasemaje unio?
Raha kweli.
Ya si raha. Tulia.
Inasema Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndio. Ndio.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu
Allahu Akbar.
na kusujudu pamoja.
Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Naomba Muislamu mmoja kuja hapa. Simama mzee hapo. Nani? Nani simama Muislamu mmoja simama hapo. Njoo kidogo moja.
Jana simama hapa tupate thawabu.
Asante. Rudia mwalimu.
Inasema utawaona wakiinama kwa kurukuu
Ndio. Allahu Akbar. Utaona Waislamu wakiinama kwa kurukuu.
na kusujudu pamoja.
Sami Allahu liman hamida. Allahu Akbar. Wakifanyaje?
Pamoja wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Mpe. Waislamu pamoja na Muhammad wanafanyaje?
Kwa vile umetaja mambo na mke, kuna swali ambalo limenijia.
Ngoja kidogo, subiri. Subiri, ngoja, ngoja kidogo. Inakuja. Jibu kwanza alafu swali linakuja. Wewe ngoja, kama unataka kuolewa muda kuoa, tutulia.
Sitaki kuelewa, nataka kuelewa nafasi ya mwanamke katika Uislamu.
Basi wewe tulia. Sasa mimi nakuja. Nasema hivi, Muhammad pamoja na Waislamu wanafanyaje? Wanafanyaje?
Kusujudu.
Na Yesu akafanyaje? Yesu akafanyaje?
He fell on his face.
Amanake Waislamu wanafanyaje?
He fell on his face. Wanasujudu.
Na Yesu kumbe yeye ni nani?
Alifall on his face.
Waislamu takbir. Hebu Waislamu tunyoshe mkono juu.
Swali langu ni
Ngoja kidogo.